Milio ya risasi imesikika karibu na majengo ya Ikulu katika mji mkuu wa Guinea Conakry, ambapo jeshi limechukua hatua ya kuweka vizuizi vya muda katikati ya mji huo na kuamuru watu kuondoka mitaani. Mwandishi mmoja wa habari aliyekuwa mita chache kutoka ikulu ya nchi hiyo ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba alisikia milio ya risasi na kuwaona watu wakitimua mbio kwa mshtuko. Ripoti kutoka nchini humo zinasema wanajeshi waliojihami kwa silaha walionekana wakipiga doria kwenye mitaa ya mji mkuu Conakry, huku chanzo kimoja cha kidiplomasia kilicho karibu na kiongozi wa Guinea kikisema wanajeshi 11 walioasi waliwafyatulia risasi walinzi wa ikulu. Taarifa hizo zimeongeza kusema kwamba shambulio hilo lilifanikiwa kudhibitiwa muda mfupi baada ya kutokea, ambapo washambuliaji wametiwa nguvuni. Taifa hilo la Afrika Magharibi limekuwa likiongozwa na utawala wa kijeshi tangu kupinduliwa kwa Rais Alpha Conde mwaka 2021. Nchi hiyo inaongozwa na Kanali Mamadou Doumbouya ambaye alimpindua Alpha Conde akisema alilenga kuizuia Guinea isitumbukie kwenye machafuko baada ya serikali ya Conde kushindwa kutimiza ahadi zake za wakati wa kampeni. Kanali Mamadou Doumbouya anatokea kabila la Malinke, ambapo rais aliyepinduliwa mwaka 2021 Alpha Conde anatokea kabila hilo hilo linalopakana na nchi ya Mali na Ivory Coast.